Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia na kutuwezesha kukutana leo katika kuendeleza darsa zetu za baada al-asri, ingawaja zilikuwa zimesimama, lakini ni kwa sababu ambazo zilikuwa haziwezi kuepukika, ila tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo tuendelea inshallah kama kawaida yetu na siku za mbeleni. Katika darsa ya mwisho tuliyokoma nayo tulizungumzia kwa urefu kuhusu hasad ya ndugu, na tukabainisha kulingana na aya ambazo kwamba twazifuatilia, tukabainisha kwamba husda Mwenyezi Mungu hakuwaumbia wanyama, bali ametuumbia sisi wanadamu. Na husda mbaya zaidi tukataja ni pale mtu anapomhusudu ndugu yake, kumhusudu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa, Mwenyezi Mungu amemfungulia. Na tukabainisha kwamba husda yaweza ikapelekea katika jambo baya zaidi, kama ambavyo ndugu zake Nabii Yusuf alayhi salam husda walokuwa nayo iliwapelekea katika jambo baya zaidi. Kwa hiyo tulizunguka kwa kila upande kwa kiasi tulichojaaliwa na Mwenyezi Mungu, tukabainisha kwamba sio kila jambo wewe utaelezea, hata kama unayemuelezea ni ndugu yako. Kuna baadhi ya mambo yatabakia kuwa ni siri yako wewe mwenyewe, kwa sababu si kila kitu husemwa. Naam, haya tulipoyakamilisha leo, twatakiwa tutoke pale tulipokoma tusonge mbele.
Na ndugu zake Yusuf alayhi salam, kitu cha kwanza ambacho kiliwapatia hatua ya kuenda mbele, kwanza ilikuwa ni kumwona baba yao hajui anachokifanya, kwamba baba yao haelewi kuwashinda wao. Kimaoni yao waliona kwamba Nabii Yaqub alayhi salam bado hajafanya usawa kwa kule kumpendelea Yusuf zaidi kwa kumpatia mapenzi. Na tulisema kwamba Nabii Yusuf alikuwa ni mtoto mdogo, na kulingana na malezi mtoto mdogo hupendwa zaidi kuliko yule mkubwa, kwa sababu yule mdogo bado hajaweza kujisimamia mwenyewe kama alivyoweza mkubwa. Wale wakubwa kitendo kile kikawafanya waone kwamba baba yetu ana upendeleo. Kitendo cha kuhisi kwamba baba ana upendeleo ndicho kilowafanya watake kuchukua action ya kumjulisha baba yao kwamba wewe wafanya makosa, rudi katika usawa. Wakaanza kusema la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu amepotea, tena upotevu wa wazi. Na mtoto ambaye ni mbaya siku zote huanza kwa kumtuhumu mzazi wake, siku zote. Mtoto ambaye kwamba ana ubaya ataka aufanye, kwanza sababu ya kwanza ni kumtuhumu mzazi. Wewe angalia mtoto wa kileo ambaye ana mabaya yake ataka ayafanye, kitu cha kwanza huwa ni kumfanya babake au mamake hawajui kitu, anayejua ni yeye peke yake. Akishawafanya wazazi hawajui kitu, kilichobakia sasa ni afanye atakalo, kwa sababu wazazi hawajui lolote, wataniambia nini mimi? Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelitilia mkazo jambo la kuwatii wazazi, kwa sababu haiwezekani, haijatokea na haitotokea mzazi kumpendelea mtoto wake mabaya, haijawahipo kutokea. Kila mzazi huwa akimpendelea mtoto wake mazuri. Sasa yule mtoto ambaye aona babangu huyu anibania, babangu huyu aniwekea mikazo mingi, babangu huyu anizuia mimi uhuru wangu kwenda kutembea, kuzurura. Huyu mtoto kitu cha kwanza ni kumwona babake hajui kitu, babake amepotea, ndio apate nafasi ya kufanya lake analolitaka. Na ndivyo walivyoanza hawa watoto wa Nabii Yusuf, watoto wa Nabii Yaqub alayhi salam, wakasema inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu yuko katika upotevu wa wazi. Wakaamua ni lazima tuweke ushauri, tuzungumze, tutamfanya nini Yusuf, ndugu yao tu. Hizi ndio zile husda sasa za ndugu. Sisi ni lazima tuje na mbinu ambayo itatunasua sisi katika hali hii ya baba yetu kututenga, itamfanya baba yetu atupende. Wakaanza kuambiana wao kwa wao, kitu cha kwanza cha kufanya sisi, uktulu Yusufa, tumuueni. Tukimuua baba itakuwa tena atamkumbuka, bila shaka atasikitika, atamsahau, kisha atarudi kutupenda sisi. Wazo la kwanza. Wakaona hapana, kumuua Yusuf ni kubwa zaidi, wakarudi chini. Autrahuhu ardhan, au mtupeni katika ardhi ya mbali, tokeni naye usubuhi, muende mukamtupe huko, baba atafute mpaka achoke. Mukimuoa Yusuf ama mukimtupa ardhi ya mbali, yakhlu lakum wajhu abikum, hapo mutapata nafasi ya kutafaraghi kwa uso wa baba yenu, mutakuwa ni nyinyi tu, baba yenu atawapenda nyinyi tu. Watakunu min ba'dihi qauman salihina, baada ya Yusuf kwamba mumemuua ama mumemtupa mbali, mtatubia kwa Mungu, muwe watu wazuri. Hapa katika hii aya, ndugu zangu, kuna milahadha miwili tutaka tuichukue kisha tuende mbele. Mulahadha wa kwanza, mtu yoyote anayekuchukia, mtu ambaye hakupendi, kila siku hutafuta sababu ya kumalizana na wewe.
Hili lijue kabisa. Mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye yuwakuchukia, kila kuchapo hutafuta sababu ya kukumaliza, jinsi gani ataepukana na wewe, wewe uwe kando na yeye awe kando. Ndiyo ada ya chuki. Na wewe ukitaka kuyapata haya, nenda kaisome sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona namna gani Makureish walipomchukia Mtume walitafuta kila mbinu ya kujinasua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu anayekuchukia hawezi kulala, mtu anayekuchukia hapati usingizi, hawezi kupumzika. Kila akiketi zile chuki zake huwa zamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio mwanachuoni wetu Al-Allama Asharif Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika ile kasida yake ya Kiswahili Tunuali aliandika ubeti akasema, ameandika ubeti katika biati zake takriban 58. Ameandika baadhi ya maneno asema, adui wakae angakoma analo lilo. Yani adui wa zamani aliyekuwa akikuchukia hata akakudhihirishia mapenzi, bado chuki anayo pale pale, atajifanya tu yachekacheka na wewe, lakini hiyo akutafutia nafasi. Kisha mwisho asema mashingo ni moto wa yaani, mara hufuka. Mashingo ni chuki, yani chuki ni kama moto wa kwenye jaa. Moto wa kwenye jaa utaona kama umezima, ghafla utaona kimeanza kijimoshi kidogo, moto huo warudi tena. Ndio namna chuki ilivyo. Hata anayekuchukia akajifanya kwamba yuwakupenda, huwa bado chuki yake iko pale pale. Sasa walipokuwa wamemchukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walitafuta sababu na mbinu za kujinasua na Mtume. Katika mbinu walizotumia, kwanza, tusimwaminini Muhammad sisi. Tukimwamini hiyo maana yake tumemkubali, tukimwamini maana yake twampenda. Tusimwaminini Mtume Muhammad, na sisi daima tuwe kinyume chake. Asemalo sisi twasema kinyume, asemalo sisi twasema kinyume. Ndio katika hadithi yule bwana mmoja alikutana siku moja na Al-Hakam ibn Hisham. Al-Hakam ibn Hisham jina maarufu ni Abu Jahli. Abu Jahli alikutana na bwana mmoja akiitwa Al-Akhnas. Huyu Al-Akhnas akamwambia Abu Jahli, bana, leo hapa tuko mimi na wewe peke yetu, hakuna mtu mwingine anayetuona. Hebu niambie ukweli, wala usinifiche kitu. Hebu nielezee, Muhammad ni mtume kweli ama ni mrongo? Ataka kujua. Abu Jahli akamwambia yule Al-Akhnas, maadam umetaka nikueleze ukweli kabisa, mimi nitakueleza. Amwambia, tanaza'na nahnu wa banu Abdi Manafin asharafa, sisi na tumbo la Abdi Manaf, ukoo wa Abdi Manaf, tulikuwa maisha twashindania utukufu, twashindania cheo. Sisi na wao nani mwenye cheo? Siku zote sisi na wao tuna mvutano, twavutana. Asema at'amu fa at'amna, wao wakileta wageni wakawalisha chakula, na sisi siku ya pili twaleta wageni twawalisha chakula, kama kuwaonesha sisi na nyinyi tuko sawa sawa. Asema wahamalu wahamalu fahammalna, walibebesha watu mazawadi, tunu, na sisi pia tukabebesha. Asema waatau faataina, waliwapa watu vitu na sisi pia tukapeana. Asema basi ikawa mtindo wetu ni huu, wakinuisha maji twanuisha, wakilisha twalisha, wakitoa zawadi twatoa. Asema hata idha kunna kafarasai rihanin, mpaka tulipokuwa namna hii, yani kama wale farasi wawili ambao mmoja atashinda sasa hivi, tumefika namna hii, tuko sawa sawa. Qalu, Wao wakatuambia sisi, minna nabiyun yatihi alwahyu minas samai. Jamaa, nyinyi si mwashindana na sisi, basi tumshukuru Mungu, upande wetu Mungu ametoa mtume, mtume ambaye analetewa wahyi kutoka mbinguni. Sasa Abu Jahli amwambia yule bwana, famata nudriku mithla hadhihi, hebu niambie wewe sasa, sisi tutapata lini kutoa mtume? Tumeshindana katika kila kitu, wanachofanya twafanya, lakini mwisho ametuambia upande wao kumetolewa mtume na Mungu anaeletewa wahi. Sisi tutaweza wapi na sisi kutoa mtume aletewe wahi? Abu Jahli amwambia yule bwana, kwa ajili hii sasa, wallahi la nu'minu bihi, wallahi hatuwezi kumwamini Muhammad, hatumwamini hata afanye nini. Ambapo hii ina maana ni chuki za wazi, yani amekubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume kweli wa Mungu, lakini chuki ya kwamba sisi na wale tulikuwa tukishindana watafaulu vipi wao, wao kina nani mpaka wafaulu, basi hatuamini. Chuki. Kawaida moyo wenye chuki wa kutafutia sababu ya kujinasua na wewe kila wakati. Walipoona kwamba kutomwamini mtumi hakuleti natija, wakaanza kuingilia makabila, yani wale watu ambao kwamba wanakuja katika msimu Maka, mtu ametoka safari amekuja zake Maka, wanamfuata wanamwambia, bana, hapa mjini kuna mtu aitwa Muhammad, mchawi huyo, usimuende, na akisema usimsikize. Wawakanya watu zile chuki zao, wanatafuta kila namna. Mwisho akaona tumfuateni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamfuata, wakamwambia Abdul Muttalib, sikiza, sisi tumekujilia hapa, twataka umwambie Muhammad kwamba sisi tuko tayari kumfanyia atakacho, aseme yeye atakachomfanyia nini. Wanasema mwambie Muhammad, in kana yuridu malan ja'alnahu aktharana malan, ikiwa Muhammad ataka mali, wallahi tutakusanya mali zetu mpaka mwisho wa siku Muhammad awe ana mali kutushinda sote. Ikiwa ataka ufalme, mwambieni tutampa ufalme awe mfalme wetu. Ikiwa ataka cheo, mwambieni tutampa cheo kikubwa. Ikiwa ataka mke, mwambieni tutamuozesha mke mzuri katika Maka nzima. Wakamueleza Abu Jahli, babu yake Mtume Abdul Muttalib, maneno mengi. Abdul Muttalib akaingia ndani kwenda kumshauri Mtume, jamaa wamekuja wamesema hivi na hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdul Muttalib, rudi waambie wacha kunipa hivyo vitu ambavyo hata mwingine yuwaweza kuvipata. Waambie wacha vitu hivyo, hata wakiamua wakaliteremsha jua wakaliweka mkono wangu wa kulia, kitu ambacho hakiwezi kupewa mtu. Wakaamua jua ili chukua wewe, nani ambaye aweza kulipata jua? Sasa wao wakalichukua jua wakanipa kitu ambacho itakuwa changu tu. Wakachukua na mwezi pia, wakanambia chukua mwezi, tumekupa kushotoni, hizi mbili tumekupa kama zawadi, acha mambo ya kutangaza utume. Mtume amwambia babu yake, waambie siachi mpaka Mungu aidhihirishe dini ya Uislamu ama nife kabla dini ya Uislamu kudhihiri, lakini kwamba nitaacha siachi. Wakaona hii haijatosha, wakaamua sasa wafanye ile maarufu hiswaru shi'bi, na nafikiri sote twajua hiswaru shi'bi ni kitu gani. Hiswaru shi'bi ni kwamba waliketi hawa hawa Makureishi wapanga kumua mtume kwa chuki zao, waliketi wakakubaliana, jamaa, tumueni Muhammad, tumalizeni huyu, kila kuchapo nguvu yake yaongezeka, tumueni. Habari ikatoka upande wa mtumi. Walipopata ile habari wakakubaliana, haiwezekani, wao ni kina nani mpaka wapange kumuua mtumi? Wakapanga, sisi na sisi tutatoka na Muhammad twende tukajifiche. Wakatoka wakakimbia katika pango. Pango lilikuwa likiitwa Shi'bu Abi Talib, wakenda wakajificha kwenye pango. Si mtumi peke yake, Mtumi na jamaa zake wa karibu wamekwenda kujificha kwenye pango. Mtumi, kabila lake wamekwenda kwa sababu ya kukimbilia usalama wao, na sio kuwa wale wanatafutwa kabila zima yatafutwa Muhammad, lakini waligundua tukimwacha peke yake atamalizwa, wacha na sisi tuingie katika mateso, lakini kwa sababu ya kumnusuru Mtume. Walipokimbia wakaenda katika pango, Makureishi wakajua tukienda kule kutamwaika damu nyingi sana. La kufanya, tuandikeni mkataba, tuubandikeni kwenye Alkaaba kwamba hili kabila la Mtume Muhammad lilioko kwenye pango ni kabila ambalo halifai kufanywa lolote, lisisaidiwe, lisipewe chakula, lisipewe maji, lisioe, lisiolewe, lisifunguliwe biashara, yani waishi tu hivyo hao. Ambapo hii ni moja ya siasa zinazoitwa siasa tutajwia, siasa ambazo hutumiwa sana na matajiri wetu wa leo. Ule tajiri ambaye amekuajiri wewe shekhe, wewe ustadhi, wewe imamu msikitini, na yuwataka ufanye jambo kadhaa linalomridhisha yeye, ukiwa hufanyi, hufanya hii siasa tutajua, huzuia mshahara. Manake wewe wazungumza msikitini na kulipa mimi, kisha wazungumza kuhusu matajiri hawatoi, ulikuwa wankusudia mimi wewe? Omba msamaha. Ustadhi akishikilia ama shekhe akishikilia, siombi msamaha, mimi nilikuwa natoa darsa, tunatoa mawaidha. Oh, amekuwa na pembe, amekuwa jeuri. Kinachompa jeuri ni senti zetu. Basi kwanza zile senti huzuiliwa. Siasa tutajuia. Wanasema ukimweka mtu na njaa aghlabu hurudi nyuma. Utapigwa na njaa, uzuiliwe mshahara mwezi wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tano. Siku utakaposema basi jamani, nakubali makosa yangu, oho, utaregeshewa mishahara yote ya miezi iliyopita. Ndiyo mambo ambayo hufanyika na wenye uwezo. Wewe angalia hata hivi sasa ulimwengu wa kivita, angalia hivi sasa ukiteta na wenye ulimwengu wenyewe wataka nchini kwako uweke sheria fulani, wewe hutaki. Kitu cha kwanza utasikia usema nini? Misaada yetu Kenya hatuipeleki tena. Ndio siasa tutajuia, ili Mkenya ashtuke. Sasa ikiwa Kenya hakuji misaada kutoka nchi za nje, ina maana tutakufa sisi na njaa, kwa sababu jeshi tu kulipwa na Kenya ni balaa, mpaka kuja misaada. Kwa hiyo wanachokisema wao hubidi hata kama kwako wewe ni kibaya ukikubali, kwa sababu ukikikataa utaona balaa yake. Na mifano tuiona tele waziwazi. Angalia nchi zile ambazo zilileta ushindani wakati kulipotakiwa kupitishwa sheria ya ndoa za jinsia moja, kwamba mume aweza muoa mume mwenzake na mke naye akamuoa mke mwenzake. Ilipokuwa baadhi ya nchi za kataa, zilikuwa zikitishwa, tutazuia msaada, tutazuia kuleta sijui nini madawa, tutazuia kuleta vyakula. Ndivyo hali ilivyo. Mwenye uwezo ukikataa masharti yake, kwanza hukimbilia kukupiga na njaa, akijua kwamba nikimpiga na njaa huyu mtu atarudi nyuma. Hii hawakuanza hawa wa leo, walianza Makuraish wakamfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alifanyiwa siasa tutajwia, kuwekwa na njaa alifanyiwa. Wakaketi katika pango miaka mitatu. Anaelezea sahaba mmoja Saad ibn Abi Waqqas. Saad anaelezea anasema, siku moja mimi nimetoka nasikia njaa, sina la kufanya, nikaa nimekwenda kujisaidia kwenda kufanya haja. Wakati nakojoa nasikia pale chini kwa lia kama ile mikojo yangu kama haiingii katika ardhi, kama nakojolea kitu vile, nakojolea mfuko. Nikiangalia vizuri, asema nikaona ni ngozi. Asema hiyo ngozi nikaichukua, nikaenda nikaiosha, nikaichoma, nikaisafisha. Asema wallahi nilikula ngozi siku tatu, ikawa ndio chakula changu siku tatu, sijui njaa na la ngozi. Si kwamba ngozi yaliwa hailiwi, ni njaa. Miaka mitatu hiyo ukisoma sira Utaona vitabu vyote vimeandika hata akalu waraka shajari, waliketi na njaa watu mpaka wakabidi wale majani ya miti soliwa. Yaani umeshikwa na njaa mpaka wala majani ya mwembe, wala majani ya mnazi, wala majani ya mkungu. Wewe umeshikwa na njaa namna gani? Hakuna chakula. Mali ya Sayyidatina Khadija ilimalizika wakati huo. Watu wakaketi, njaa ikawapiga mpaka siku Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaambia kwamba ule mkataba ulioandikwa sasa hauko tena, umeliwa wote na mchwa. Kumebakia maneno mawili, kumebakia bismika na kumebakia Allahumma. Bismika Allahumma ndio maneno aliyobakia, na kwa sababu bismika Allahumma ni jina tukufu, kwa jina lako ewe Mola. Allahumma ni katika kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbana taqabbal minna, hilo ndio lilobakia. Watu walipotoka siku ya pili wakakubaliana lazima tuende tukaondoshe hii mkataba wa dhulma. Wakifika wakaupata uko kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeliwa wote, kumebakia neno bismika Allahumma. Moyo ambao una chuki, ndugu zangu, ndio moyo ambao leo tuuzungumza. Moyo wenye chuki hauwezi kupata usingizi, daima utakuwa wa kutafutia wewe kila sababu ya kwamba huyu mtu tumalize. Ndugu zake Yusuf alayhi salam ndicho kitu ambacho walikidhamiria. Nukta ya kwanza ilikuwa ni kuangalia kwamba mtu mwenye chuki ni kitu gani anaweza kufanya. Nukta ya pili ni kwamba hawa ndugu zake Yusuf walidhamiria kwamba sisi jamanini tutatubia kabla hawajatenda dhambi. Wewe angalia katika hatari, mtu yuatia nia ya kutubia kabla hajamkosea Mungu, yasema nitatubia, nitatubia. Neno hilo nitatubia, nitatubia, maana yake yuwajitengenezea barabara ya kulifanya lile dhambi. Mtu yataka kuiba, kisha ajiambia moyoni nitatubia, si nitatubia. Maana yake nini? Ni kwamba iba, ndio maana yake. Mtu yataka kunyang'anya, kisha ajiambia moyoni si utatubia. Maana yake ni kwamba nyang'anya, utatubia. Mtu anayeweka toba kwanza kabla ya dhambi huwa ni kwamba yualifanya lile dhambi, yualitafutia sababu ya kulifanya. Mtu ataka kuzini, kisha yuasema zini si utatubu kwa Mungu bana, utarudi msikitini, utaswali rak'ateni, utalia, utashika tasbihi. Manake ile toba yuaifanya ni barabara ya yeye kwenda akafanya lile dhambi, kwa kuwa amejiambia baadaye itafanya nini, tatubia. Na mtu sampuli hii Mungu humnyima taufiki. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu humwafikia kutubia mtu ambaye hukosea akalifanya dhambi. Lakini mtu ambaye kwanza huwa ashaeka toba mbele kama njia ya kumruhusu yeye kufanya lile dhambi, aghlabu Mungu hamwafikii kutubia, aghlabu. Na ndio utaona watu wengi ambao kwamba humkosea Mwenyezi Mungu kwa makusudi huwa wakijisahau kuleta toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaomkosea Mwenyezi Mungu bila ya kudhamiria ndio ambao Mungu huwaafikia wakarudi nyuma wakatubia. Yule anayefanya kusudi Mwenyezi Mungu humnyima taufiki. Hawa watoto wa Nabii Yusuf, wa Nabii Yakubu waliambiana, muweni Yusuf, ambapo ni dhambi kuua, au mtupeni ardhi ya mbali, ambapo ni dhambi lengine. Kisha wakaambiana, mkifanya hayo si mtatubia tu, watakunu min ba'dihi qauman salihin, tutatubia kwa Mungu. Mungu akawanyima kutubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani kwamba kwa namna nyoyo zao zilivyokuwa na chuki, wallahi waliyapanga walioyapanga, mwisho wakakubaliana kuyafanyia kazi. Mtu ambaye ana chuki, hata ukenda ukamkumbusha kuhusu Mwenyezi Mungu hakumbuki. Waonaje wewe umemshika mtoto mdogo wamchapa bila sababu, kisha ule mtoto yualia akikuomba msamaha na macho yake yabubuji kwa machozi, kisha wewe uwe bado waendelea kumchapa, kwa moyo wako huwa namna gani?
Kwanza hana makosa, wamchapa kwa maonevu. Pili, yuwakulilia na kukutolea machozi, lakini bado mtu yuendelea kumchapa yule mtoto. Huwa ni chuki ya daraja ya juu hiyo, ni chuki ya daraja kubwa sana, kwa sababu aliyefanya makosa ukimtia adabu akitoa machozi wamhurumia, na makosa ameyafanya. Wajiambia tosha, ameshajua kosa lake, ameshatubu, wamwacha. Ikiwa aliyefanya makosa akitoa chozi wamsamehe, vipi ambaye hana kosa atoe chozi na bado hutaki kumsamehe? Hawa ndugu zake Yusuf walipokubaliana kumuua Yusuf, Yusuf si kwamba aliwaambia niueni, kisha ikawa amewatolea macho niueni, ili kusudi na wao wakaingiwa na ule ujeuri. Angalia huyu mtoto, si tuambia tutamuua kisha tujibu kijeuri, niueni, niueni. Si kwamba Yusuf alikuwa namna hiyo ndio wao wakaona atumueni kweli. Hapana, Yusuf aliwalilia, Yusuf aliwarai, lakini bado kwa kuwa nyoyo zao zina chuki. Mtu mwenye chuki harudi nyuma katika jambo lake, akiamua kulifanya harudi nyuma kabisa. Qur'ani yatuambia wakakubaliana kwamba jamanini, twendeni kwa baba, sisi njia nyepesi ya kumpata Yusuf, twendeni kwa baba. Wakamfuata baba yao, wakamwambia ya abana malaka la ta'manna ala Yusuf, kwa nini wewe hutuamini? Kila tukikuomba utupe Yusuf tutembee naye tuzungumze naye, kwa nini hutuamini? Wamuuliza baba yao, wa inna lahu lanasihun, ingawaje sisi twampenda, tutamnasihi, tutamfundisha mambo mazuri, lakini wewe baba huwa utukubali. Waliposema maneno haya walitegea wakati Yusuf yuko hapo, ili kusudi Yusuf amwambie baba yeye mwenyewe, baba niache nende na wao, wakijua baba hataweza kukataa kwa sababu kipenzi chake amesema. Wamwambia baba, mbona utuamini? Kabla Nabii Yaqub kuwajibu, wakamwambia tena wao wenyewe, wakamwambia arsilhu ma'ana ghada, baba kesho mlete twende naye, mwache tukatembee naye. Baada ya kumwambia mbona hutuamini tunapokuomba Yusuf, hawakumpa nafasi aseme mimi si kwamba siwaamini, mimi nawaamini, lakini moja, hawakumpa nafasi. Waliposema kabisa wakamwambia kesho tupe twende naye, Yusuf atapumbaa, Yusuf atacheza. Na hakuna mtoto ambaye akisikia habari kama hizi hukataa. Mtoto yoyote hupenda mambo ya furaha furaha. Siku ukiambia mtoto wako nyumbani, kama mtoto yasumbua, wewe mwambie kesho tutatoka twende tukatembee, lakini mpaka unyamaze. Usiponyamaza atembei, atanyamaza hapo hapo, manake ashajua kuna yule bwana mmoja alikuwa akitaka kulala, kuna watoto nje ya dirisha lake wacheza mpira fujo, hapati usingizi, hakulaliki. Kila akijaribu alale hakulaliki, akitoka huwatisha wale watoto, tawachapa nyinyi. Wale watoto hukimbia. Akirudi ndani wale watoto hurudi. Sasa wameambiwa kuchapwa, tunataka tumuone akituchapa sasa. Yule bwana hutoka, akitoka hutoka na neno kali zaidi, nitawavunja maguu. Wale watoto hukimbia. Akirudi ndani watoto na wao hurudi pale pale, wakaendelea kucheza mpira. Sasa huyu bwana ikawa yafikiria kila siku, mimi niwafanye nini hawa watoto ili wapate kuenda? Akakumbuka, ni mimi nitoke ncheze nao, mimi nitoke ncheze. Watoto wapenda machezo. Akatoka siku ya kwanza akaamua na mimi silale, usingizi wangu na uharibu. Akatoka. Watoto wacheza mpira, akamwambia na mimi nataka kucheza na nyinyi. Watoto haya, akaingia upande wa timu hii, mpira ukachezwa siku ya kwanza vizuri, watoto wakafurahi, leo tumecheza naye mtu wetu ambaye hatupendi ametukubalia tucheze mpira, ancheza mwenyewe pia. Siku ya pili wakija wakacheza tena mpira, akawekea na peremende. Baada ya mpira wote kila mtoto akampa peremende. Siku ya tatu wakacheza tena mpira, baada ya mpira akawa amewatengenezea chakula, ingieni ndani mule. Watoto wakajua sasa yaonekana ule uwanja pale ni uwanja wetu, na baada ya mpira kuna mambo mazuri. Siku ya tatu alipokuja hayuko. Siku ya nne akabakia ndani. Wakaanza kumwambia toka tucheze mpira, wamuita, akamwambia sitaki. Ajibu wale watoto wakakasirika, basi na sisi kuanzia leo hatuchezi tena mpira hapa. Wakaenda zao.
Akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewaondosha, wameenda zao wao wenyewe. Maanake ilikuwa kuwaondoa haiwezekani, lakini walipoona wamenyimwa yale machezo, wamenyimwa zile raha zao, wakakasirika, wakaenda zao. Na ndivyo mtoto namna alivyo. Mpe nafasi ya kwenda kucheza, mpe na wewe ukimwambia jambo lolote la furaha, mbio mbio hatakuudhi siku hiyo. Mwambie leo lala mapema, kwa sababu kesho mimi na wewe tutatoka twende mahali fulani tukatembee. Atalala mapema kuliko ile ukimtisha takupiga takunini. Ndio ule mtoto huwa kufanya kama makusudi haswa. Hawa walitaja mambo ya machezo machezo kwa baba yao, wakamwambia baba, Mtume Yusuf na sisi, Yusuf atacheza, Yusuf atapumbaa. Yale maneno akamtia Yusuf hamu. Yusuf na yeye akamwambia babake, baba niache nende na wao. Baba akaona kufikia hapa mimi sasa nimezidiwa ujanja, lakini wale bado nyoyo zao zina nini? Zina chuki. Baba akasema maneno kwa kutaraji kwamba yuwaelezea mapenzi yake kwa Yusuf, kumbe yuwazidisha chuki kwa ndugu zake. Akawambia ndugu zake Yusuf, innahu la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhibu, mimi nitakuwa na huzuni mkienda naye. Ameona watajua baba yetu yuampenda mpaka ataingiwa na huzuni, kumbe ndiyo maneno yale atawazidishia chuki. Umeona, wakati tukimchukua kwenda naye baba yaingiwa na huzuni, umeona namna anavyompenda sana. Kisha akamwambia wa akhafu an yakula udhibu, mimi naogopa Yusuf asijaliwa na mbwa mwitu. Na ndio hapo walipoondoka wakapata fikra za kwamba tusemeni aliliwa na mbwa mwitu. Ndio kama ile hadithi ambayo tuliitoa katika siku za nyuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia msiwafundishe watoto kusema urongo. Mtume asema la tulaqinu auladakumul kadhiba fayakdhibu, msiwafundishe watoto wenu kusema urongo jamanini, watasema urongo. Mtume anasema. Hadithi endelea, Mtume asema fa inna bani Yaquba, watoto wa Nabii Yaqub, lam ya'lamu anna dhiba yakulu nnas, walikuwa hawajajua kwamba mbwa mwitu ana uwezo wa kula mtu. Wao walichokijua mbwa mwitu yuala mbuzi, mbwa mwitu ukimwacha kondoo atamla, lakini kula mtu walikuwa hawajafikiria. Wanajua mbwa mwitu akionana na mtu, yule mtu atamshinda yule mbwa mwitu. Ghafla akamsikia baba yao yasema, mkienda naye naogopa asijakaliwa na mbwa mwitu. Wakaikoti ile, kumbe kuna kuliwa na mbwa mwitu. Ndio Mtume asema msiwafundishe watoto urongo. Si kwamba Nabii Yakubu aliwafundisha kusema urongo, yeye alisema kwa kudhania yuwaelezea anachokiogopea, kumbe yuwaambia wale semeni urongo. Na ndio hali ambayo iko leo. Wakati mwingine kule kumwambia mtoto nenda dukani, mwambie mwenye duka baba ametoka, amenituma nije unipatie unga, kwa sababu ajua ule mtoto kienda pale akisema baba nituma unga, tambua mwambie aje mwenyewe, kwa sababu namdai hapa. Bora nimwambie mwanangu nenda useme baba amesafiri, na mtoto ajua baba uko nyumbani. Ule mtoto huona wewe hukumwambia aseme urongo, lakini kile kitendo ule mtoto amesoma kitu. Mtoto uko nyumbani amuona baba amepigiwa simu, uko wapi? Mimi niko sokoni. Mtoto akimwangalia baba, si yule pale kitandani. Kumbe kitanda siku hizi kimegeuka kimekuwa soko. Kuna kitu amesoma, hujua kwamba kumbe hata mimi iko siku naweza kudanganya nikasema urongo. Namna hiyo ndio ambao mtoto huwa ule urongo wakati mwingine wamfundisha bila we mwenyewe kujua. Nabii Yakubu awambia anachelea an yaakulahu dhibu, mwanangu asijakaliwa na mbwa mwitu. Wale ili kumtuliza akamwambia Nabii Allah Yaqub, la in akalahu dhibu wa nahnu usbatun inna idhan la khasirun, aliwe na mbwa mwitu namna tulivyotimu, basi sisi hatufai. Wengi wote huu walikuwa watoto 10, wengi wote watoto 10, ndugu yetu aliwe na mbwa mwitu, sisi basi mazuzu sana, sisi tumehasirika, manake haiwezekani aliwe na mbwa mwitu. Baba, tulia moyo wako. Kama naam, Nabii Allah Yaqub akawaruhusu waondoke na Nabii Allah Yusuf. Qur'ani yatuambia falamma dhahabu bihi, walipoondoka naye, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljubbi, wakakubaliana jamanini, tumtupeni katika kisima. Walipokubaliana tumtupeni katika kisima, Wakamchukua kama Qur'ani inavyotufundisha, wakamtupa ndani ya kisima. Ndugu zangu Waislamu, hapa pana baadhi ya darsa ambazo tutakanua leo tuondoke nazo. Kuna baadhi ya mafunzo ambayo hapa tutakanua tuyazingatie. Ndugu zangu, mtu ambaye yuwakuchukia, mtu ambaye hakupendi, kadri unavyojitahidi kumfanyia wema ndio kadri ambavyo yeye hugeuza ule wema akaufanya ubaya. Muhimu hiyo imekaa chuki tu katika moyo. Mwanachuoni wetu Albidhi alikuwa akituambia tariqatuna hubbun wa bughdhun. Mtu kwanza hupenda au huchukia, kisha ndo akatafuta sababu. Mtu aweze ikawa akupenda tu, kisha ndo akatafuta sababu, mimi nkiulizwa nampendea nini, nseme nini? Ndo akasema nitasema nampenda kwa sababu moja, mbili, tatu. Zile sababu amejenga tu baadaye, lakini mwanzo, tangu mwanzo alikuwa yakupenda. Anayekuchukia amekuchukia tangu mwanzo, kisha utafuta sababu. Je, nikiulizwa mbona wamchukia niseme nini? Ndo aanza kutafuta sababu, nitasema hivi, nitasema hivi, lakini tangu mwanzo alikuwa yakuchukia. Mtu ambaye kwamba hakupendi, siku ukiamua umpelekee zawadi, Mtume ametuambia tahadu tahabu, pelekeaneni zawadi mtapendana. Ukiamua umpelekee zawadi pia ngamu mtapendana. Umwambia yule rafiki yake yule wa karibu, mwambia ona ona, ataniletea mimi zawadi, anawazimu sana yule, aona akiniletea hii zawadi mimi nitampenda. Wallahi simpendi. Kile kitu kizuri au kifasiri vibaya. Ukimwalika futari pia aweza kusema acha nialika futari, aona mimi wala kuuliwa na sumu kirahisi. Kile kitu unachojitahidi wewe kukifanya ili kusudi muelewane, kwa sababu kuna chuki katika moyo, ile chuki haiwezi kuondoka. Ndio ukaona wewe unapolifanya jambo usiangalie mtu, muangalie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huwezi kupendwa na kila mtu, hata kama wewe ni nani. Nabii Allah Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba ujalie waja wote wanipende. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, sahau, haiwezekani. Akamwambia singependwa mimi kwanza nilowaumba mimi nilowaumba Mungu, kuna watu hawanipendi, kuna watu wanishirikisha, kuna watu wasema sijui nimezaa na mtoto na nini, hawanipendi kamwe. Utapendwa wewe? Kwanza ningependwa mimi Mola wao, na hakuna mwenye kupendwa. Wanasema ridha nasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha watu wote ni kitu ambacho kwamba huwezi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufundisha, akatwambia innakum lan tasau nnasa biamwalikum, hamuwezi kumpa mtu pesa ukagawanya mali zako zote watu wakupende, hata kama una mali namna gani. Gawanya mpaka ufilisike. Aliyekuwa yakuchukia vile vile, hakupendi tu. Mtume asema fasauhum biakhlaqikum, basi jamanini, ikiwa mali zenu hazitawafanya wawapende, tabia zenu wanaweza kuwapenda kwa sababu ya tabia zenu. Mali yako hata ukagania watu wangapi, watu 10, uwape hao watu 10 tu, si dunia nzima, 10 tu wakupende. Ambaye hakupende hakupende. Hata ukamwambia bana, ninakupa kila kitu changu, mimi nirudi niwe wewe, wewe uwe mimi, hakupendi. Mtume asema lakini tabia zenu. Hizi nyoyo ambazo kwamba zina chuki, ndugu zangu, ni nyoyo mbaya sana. Maal asafi shadid, ulimwengu wetu wa leo tumezungukwa na wanaotuchukia zaidi ya wanaotupenda. Masikitiko makubwa. Kwanza tumezungukwa na chuki za Waislamu kwa Waislamu. Kabla ya kuja chuki ya wasiokuwa Waislamu kuwachukia Waislamu, kwanza sisi kwa sisi hatupendani. Katika masikitiko makubwa ni hayo. Basi vinavyotufanya tukachukiana ni nini? Vinavyotufanya tukachukiana vitu vidogo vidogo. Yule akiswali pale yuwaleta kunuti, yule simpendi. Huyu anayeleta kunuti na yeye yosema yule akiswali kule haleti kunuti, simpendi.
Mambo madogo madogo ambayo hayakuwa ni yawe sababu ya sisi kutoelewana kamwe, bali yalikuwa yawe sababu ya sisi kupendana haswa. Ile kwamba wewe umeshika njia na mimi nimeshika njia ilikuwa ndio sababu ya mapenzi. Tulizungumza siku moja katika khutba ya Ijumaa hapa kwenye mimbari hii ya Masjidul Marwa, tukasema kama namna Mwenyezi Mungu alivyotujalia na sura tofauti, hufanani na mimi, sifanani na wewe, kila mmoja ana yake. Basi kadhalika hatuwezi kuwa wamoja katika kila kitu. Kila kitu mtu atapenda upande wake. Kwa ajili hiyo tusameheaneni yale ambayo kwamba tumekhtalifiana, tusameheaneni. Tukifanya hivyo, wallahi tutakuwa na uwezo wa kumpiga vita adui yoyote ambaye kwamba yuaja kutushambulia sisi Waislamu. Lakini kwanza, ikiwa sisi kwa sisi hatupendani, sababu za kuchukiana ni sababu tafi, sababu duni, sababu ambazo hazina maana, bila shaka mtu wa nje atapata nafasi ya kutupiga sisi, sababu sisi wenyewe kwanza hatupendani. Moyo wenye chuki, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hujalia ukasusua, na moyo unaposusua hapo ndipo pamemalizika. Moyo wenye kususua ni ule ambao hausikii la mwadhini wala mtia maji msikitini, huitwa moyo uliosusua. Mtu ambaye akikwambia nitakupiga nitakupiga, hata akaedhewa na nani, husema mimi hataje nani, mimi kipanga langu lazima nilifanye. Ni mtu mbaya sana wa namna hiyo, mtu ambaye harudi nyuma. Kwa nini wewe hurudi nyuma? Yaani kwa sababu gani wewe hurudi nyuma? Kwa nini hurudi nyuma? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una kiburi, kwa sababu wewe ni jeuri, kwa sababu moyo wako umesusua. Kwa nini wewe hurudi nyuma ukipanga jambo lako? Ukishasema ndani ya nyumba, ikiwa ni baba ndani ya nyumba akisema huyu hali, basi hata mama amlilie namna gani, msamehe huyu mtoto, hamsamehe. Kwa nini urudi nyuma? Mambo ambayo kwamba huleta picha mwisho siku kwamba huyu mtu alikuwa na chuki. Moyo ukiwa na chuki, mwisho moyo ule hususua. Angalia katika Bani Israila, nenda kasome katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu aelezea, asema katika Qur'ani, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Wale Bani Israila, yule mmoja alipokuwa ataka kumrithi ndugu yake, na ule ndugu yake ni mpaka afe ndo watu hurithiana, hafi, huugua huugua, akaona ehe, huyu yuenda yuenda, mara amepoa, mbona hafi? Akamsubirisha afe, hafi. Akaona basi wacha nimuue mimi. Na kanuni za kurithi, anayeua hamrithi aliyemuua. Ukiua kama humrithi uliyemuua. Wanasema katika sababu mawani'ul irthi, miongoni mwa mambo yanayozuia kurithi mojawapo ni hilo, riqun wa qatlun wa ikhtilafu din, mtu kuwa mtumwa ama kuua ama dini kuwa mbalimbali. Ukiwa mtu urithi kwa sababu umefanya haraka, na wenye kawaida wanakwambia man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi, ukifanya kitu haraka kabla muda wake wakoseshwa. Ndio sheria ya Uislamu. Ulifanya haraka wewe utaambiwa ha, basi kwisha fungu lako tosha. Umeua haraka ili upate wepesi wa kurithi, urithi tena. Mume ameishi na mke mpaka amekuwa mtu mzima, ameona maradhi haya alionshika mimi nafa, huyu mke atanirithi, na muache ili asinirithi, atakurithi. Manake kile unachokifanya huwa waregeshewa kinyume chake, ili kusudi upate kuadhibiwa. Huyu bwana ameona ndugu yangu hafi, akamuua, kisha akamburuta akamtupa katika mlango wa mmoja katika wao. Usubuhi akaamka yeye na kilio, kaanza kulia kwa mayowe, amemuua, amemuua. Watu wakababaika. Sasa anayeambiwa ameua, yasema sijaua. Huyu ambaye yasema umeua, toa ushahidi, ushahidi hana. Ikawa watu wamechanganyikiwa namna hii. Wewe umemuona akiua? Sikumuona. Umejuaje ameua? Maiti iko mlangoni kwake. Wewe ndio uliomuua huyu? Ah, lau mimi ningemuua nisingemwacha hapa mlangoni, mimi sijamuua. Kila mtu akafuatwa Nabii Musa alayhi salam, tusaidie. Nabii Musa akateremshiwa wahi na Mwenyezi Mungu, waambie wachinje ng'ombe. Wakamtafuta yule ng'ombe, mwisho wa siku wakampata, wakamchinja. Fakulna dhribuhu bibadhiha, Yule ng'ombe akakatwa kiungo katika mwili wake, kama ni ulimi, kama ni wapi, akashikwa akapigwa nao yule maiti. Maiti akaamka, akaulizwa, nani aliyekuua? Yule maiti akamnyoshea kidole yule aliyomuua, huyu ambaye ni yule ndugu yake huyu. Kisha maiti akarudi akalala, yani akafa. Baada ya yote hayo kufanyika, yule aliyeonyeshewa kidole ambaye ndo aloua akaruka akasema, si mimi, ninyi hamkuona vizuri. Ule moyo ulikuwa una chuki kwa ndugu yake kuanzia zamani, apate mali yake. Chuki ile ikamfanya afikirie kumuua. Baada ya kumuua bado moyo umesusua, maiti imeamka ikakutaja, bado huwedheki wewe ukarudi nyuma, bado umekazana tu, si mimi. Mwenyezi Mungu asema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, nyoyo zenu zimesusua. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, basi nyoyo zenu ni kama jiwe au ni zaidi ya jiwe, kwa sababu mawe wakati mwingine pia hushtuka. Utaona jiwe latoa maji, utaona jiwe latoa la pasuka. Nyinyi mumezidi kupasuka, hamupasuki, maji hamutoi, hamwezi kulia. Nyoyo zenu ni mbovu hata kuliko mawe. Ule mtu ambaye kwamba moyo wake una chuki, kisha mwisho wa siku Mwenyezi Mungu humjalia moyo wake ukasusua namna. Na wanazuoni wanatuambia kwamba kususua moyo si lazima pia moyo uwe na chuki. Kususua kunaweza sababishwa na baadhi ya mambo wanaoyataja. Katika mambo wanaotaja wanazuoni, mtu anaweza akasusua moyo. Wanasema taalluqul qalbi bidunya, mtu kuipenda sana dunia. Yani kila kiketi yafikiria, mimi nitapata lini, nitakusanya vipi? Kila keti huangalia hawa matajiri, angalau yule ampita na gari gani, iko siku na mimi nitapeleka. Kisha akaanza kwenda mbio sasa na hapati. Huketi akamwangalia mtu, angalia yule mfani, na mimi nitafanya. Basi yeye kila siku aishi na hamu tu, aishi kwa kutamani tu, aishi kwa kujikera tu, haishi maisha aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza mwisho moyo ukasusua, ukawa uko tayari hata kuua wewe kwa sababu ufikie katika ile gari uloliona, uko tayari hata kuua kwa sababu ufikie katika ile nyumba aliojenga, uko tayari kufanya lolote. Wanasema ukimwona mtu kadhalika alghafla, mtu ambaye ameghafilika, amejisahau, mtu ambaye hata kambwa nini hakumbuki. Wanasema musahabatu asdiqai su, kusubiana na marafiki wabaya pia unaweza fanya moyo ukasusua. Kila wakati wewe umeketi na waizi kwa mfano, kila wakati umeketi na waizi, umeketi na mateja, umeketi na mateja, utakuwa teja tu, moyo utasusua mwisho wake. Wanasema pia kathratul wuqu'i fil maasi, mtu kufanya sana maasi bihaithu yusbihu shay'an ma'lufa, kwa namna inakuwa ni kama tabia na mazoea yake. Hawezi keti siku tatu mpaka afanye machafu, hawezi keti wiki moja mpaka amwasi Mwenyezi Mungu, hawezi keti mwezi mzima mpaka amkosee Mwenyezi Mungu. Moyo ule mwisho ufika mahali ukasusua. Wanasema pia kadhalika al-ishtighalu bima yufsidu alqalb, mtu kujishughulisha na mambo yanayoharibu moyo kila wakati. Kila mara kumuona mtu anatangamana na wanawake, akienda huku ampita na wanawake, akirudi hivi amerudi na wanawake, akienda vile. Kumuona mtu kila wakati kula sana, kila wakati yeye wala tu, kulala sana. Haya ni mambo ambayo hufanya moyo ukasusua. Na mwisho anasema pia kusikiliza nyimbo mbaya hizi za kinini, fanya moyo ukasusua. Mtu kila wakati ameweka earphone kwenye masikio, ukienda ukichukua moja ukiweka hivi, midundo ile midundo ambayo hata moyo hukosa tumanina, yani moyo hukosa raha kwa yale ambayo yadunda ndani ya masikio. Mwenyewe hapo ndo huona mwanamume kama yeye hakuna, akabadilishana mwendo. Wanasema mwisho yale manyimbo mtu anaosikiza umfanya moyo wake ukafanya nini? Ukasusua. Kwa sababu zile nyimbo hazina message nzuri nzuri. Hakuna, kwanza hasa hizo za siku hizi. Na sote twazisikia. Hakuna mtu ambaye atasema mimi sizisikii wakati yuishi huku kwetu. Kama yuishi Arabuni akisema sizisikii ni ukweli, lakini huku utazisikia, kama si kwa hiari basi kwa lazima. Utapanda matatu mwisho wa siku utasikia. Hizo ni mbaya zaidi katika kuharibu watoto wa leo. Mambo maovu mingi ambayo hivi sasa yafanyika yachangiwa na nyimbo.
Hizi nyimbo zina mchango mkubwa katika kuharibu, tena mchango mkubwa sana kuharibu vijana na kuharibu jamii. Utatembea, utapishana na mtoto yuwaikariri nyimbo. Wallahi, lau ingelikuwa ni aya katika Qur'an, basi ingelikuwa mtoto wa maajabu. Tampata aikariri nyimbo fulani, aikariri. Kuna msemo leo ameusikia yausema katika darsa ya Ramadhani, nafikiri ya miaka 4 iliyopita, tulipokuwa tukizungumzia visa vya Qur'an hapa hapa Masjidul Marwa, tukazungumza, tukaja tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfukuza Iblisi peponi kumteremsha ardhini, Iblisi alimuomba baadhi ya mambo. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe utaleta umma wa mwisho, utawajaalia na mtume wao, watakuwa huyu mtume anachokisema ndo wanachofanya. Mimi pia nataka unipe wafuasi, ninachokisema mimi ndicho wanachokifanya. Mwenyezi Mungu akamwambia, wafuasi ushapata. Watu gani? Ni kila ambaye kwamba hatomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila ambaye kwamba atakuwa hafuati alioamrishwa na Mtume Muhammad, huyo atakuwa mfuasi wako tu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika jumla ya dua, ya Rabbi, wewe una viwanja vyako vizuri vizuri, msikiti ndio viwanja vya Mwenyezi Mungu vizuri, mimi pia nipe viwanja vangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, viwanja ushapata gani? Mwenyezi akamwambia soko, soko kitakuwa ndio kiwanja chako. Mambo yote ya kiiblis iblis utayapata sokoni kule hufanyika. Yote yaliyokatazwa, kusengenya, kudhulumu, kupora, kughushi, nini, yote yaliyokatazwa hufanyika. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umma wa mwisho wewe utaupatia kitabu ambao ni Qur'an, na mimi nataka unipatie kitabu changu. Yaani watu wawe wana maneno yangu wanayasema, wakisema haya maneno wanasoma Qur'ani yangu mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia ushapata nini? Akamwambia wewe zako zitakuwa ni nyimbo, wewe utakuwa na wafuasi wako ambao hata umwambie qala Allahu ta'ala hashtuki, lakini mwambie amesema msanii fulani. Ah, amesema bas bas. Yeye akishasema huwa sisi lazima ambao wow, hiyo ndo itakuwa kitabu chako hicho, watakuwa wakikisema. Na naam, ndivyo ilivyo leo. Hata magari yanayotembea barabarani yanatuelekeza huko. Mapicha, kuanzia mapicha yanayochorwa yanatujulisha kwamba hawa ndio watu. Kuanzia maneno yanayoandikwa yanakujulisha kwamba hawa watu tuliowachora misemo yao ni hii. Angalia maneno haya yanaandikwa kwa Kizungu, kwa sababu ukiandikwa Kizungu huwa kama kwamba ile aya imeongezwa yani ule utamu mara nne. Kizungu amesema Kizungu, huonekana kana kwamba yani amesema sijui kitu gani, amesema nini huko? Akisema lolote, lakini basi tu ile ionekane kwamba haya maneno yana uzito aliyosema ni msanii wa kutoka Amerika, tena aliyasema kwa lugha ya Kizungu bwana. Basi lakini tumeingia wazima, kisha ndio zile nyoyo zetu huja zikasusua. Na we angalia namna leo hizo nyimbo zinavyozunguka. Shika simu ya mtu, ukizipata chini ya 30 basi huyo mtu haishi ulimwengu wa sasa. Shika simu ya barobaro, ukipata nyimbo hizo chini ya 50, huyo si barobaro wa sasa. Lazima simu yake iwe na nashid kama moja hivi, kasida kama mbili, halafu baada ya hapo awe sasa Ramadhani hii abadilishe ringtone, aweke ile kasida tu kidogo kiasi cha siku 30. Ramadhani ikiisha arudi kule kule, aanze kuweka mpaka ukiwa ndani ya swala. Swala simu ya mtu ikilia, msikiti mzima huo umeingia taharuki, msikiti mzima. Ameweka nyimbo ambayo haina maana, nyimbo ambayo ni ya upuuzi. Kisha kwa imani yake ile swala kama endelea na simu yake ita, imani yake ni kwamba tulia, tulia, usiguse, ukigusa swala yako imeharibika. Basi wametulia, izime, waharibu swala za watu. Bora iharibike swala yako wewe peke yako, kwa sababu ulitia mikono mfukoni ukaizima, imeharibika swala yako wewe mtu mmoja, kuliko uache uharibu swala za watu 100. Kuna baadhi ya watu hudhania ndani ya swala kuna baadhi ya mambo kuyafanya huwezi, kumbe kule kudhania huwezi ndio wao wanaharibu. Miongoni mwa mambo ambayo mtu hudhania kuyafanya ndani ya swala huwezi ni ile kwamba simu yangu yaita niizime.
Hili ni katika jambo muhimu. Misikiti kitambo ilikuwa kila ukiingia misikiti imeandikwa tafadhali zima simu yako, tafadhali zima simu. Kwa ni kwa makaratasi na nini na nini. Lakini wakati huo ni wakati simu zilikuwa zaanza. Hivi sasa imekuwa hata si dharura iandikwe, sababu simu zimekuwa nyingi, na anayetaka kuzima atazima, ambaye hataki hazimi, na mtu halazimishwi. Lakini kwa dakika hizi 10 mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hautaki kuzima, basi weka silent, ondosha sauti kabisa, ondosha na vibration pia. Ikilia haujui mpaka baada ya swala mwenyewe ndio utajua simu yangu ilikuwa ifanye ikiita. Lakini mtu huingia tabaan, wengine sio makusudi, wengine ni bahati mbaya. Waarabu wanasema usema innal jawada qad ya'thuru, hata ule mwenye bidii iko siku huja akajisahau. Waarabu husema farasi mwenye kwenda mbio, yule farasi hodari, iko siku huteleza, hata yeye pia akafanya nini, akaanguka. Ni kitu cha kawaida. Kila ukiingia kwenye swala wakumbuka simu yeka silent, iko siku utasahau. We mwanadamu utasahau, utaingia kwenye swala. Lakini kuna watu ni ada yao, swala endelea, ametulia, iite mwanzo, hata kama umeweka ya taiba, hata kama umeweka salatullah. Lakini hatukukwambia kwamba kwenye swala tutataka tusikize. Kwenye swala sisi tuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo kama haya, kuwekaweka hizi nyimbo hasa hizi za kileo, kisha huleta moyo ukasuso. Ndugu zangu Waislamu, ambacho tulikuwa tujaribu kukiangalia leo ni kwamba moyo wenye chuki hauwezi kukusikitikia hata kama wewe ni ndugu yake, hata kama wewe na yeye ni mandugu. Maadamu ya kuchukia atakufanyia baya lolote ili mradi kutekeleza zile dhamira zake za chuki. Basi insha Allahu Taala hapa tutakoma. Kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuingia katika mada nyingine, tuendelee mbele, tuzungumzie namna gani mtu atakuwa na subra ambayo itakuwa ni subra mzuri, akalipwa nao thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa haya, ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, ikiwa tumekosa ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La